Shetani na malaika zake, maana jehanamu ya moto hajaandaliwa mwanadamu, ameandaliwa shetani na malaika zake. Sasa kuna mtu ananiuliza, mtumishi, ninafanyaje? Mtumishi, ninafanyaje? Paulo mtume anabadilisha dhamiri zake, anakutanisha encounter na Yesu Kristo Nazareti. Yesu anabadilisha maisha ya Paulo, Yesu anabadilisha muonekano wa Paulo. Paulo anaanza kuhubiri habari za uzima. Mimi nataka nikwambie wase baba, hakuna mtu ambaye alikuwa ni mbishi kuokoka kama mimi. Kuna mtu anaweza kaniona ni dogo janja mdogo. Sasa ngoja nikupe story yangu kidogo. Nikupe testimony. Nilikutanaje na Yesu? Yule pale bwana mkubwa ndiye aliyeniokokesha yule. Alinisesha sana toba wakati amenikuta mchikichini na uza ganda. Na wauzia mataputapu ya shilingi 3000 wanangu wa faida ambao wameenda soba wamekimbia. Hakuna jiba chini ya dua. Nikauza ngada miaka mirefu, nikauza mataputapu ya shilingi 3000, wanajua wanangu wanaovuta. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu ametuma anaambia nenda Boma, utamkuta dogo janja mweusi mfupi kidogo, nenda ukamhubirie, ukamwambia sasa it is over, ni wakati wa mwisho kutupa ngada chini, ni wakati wa mwisho kuacha kuuza madawa. Sasa nampa kipasa atembee mitaa Grey, atembee mitaa Nyamwezi, atembee mitaa Kongo, awaambie vijana kwamba inawezekana kuokoka, inawezekana kuacha ganja, inawezekana kuacha ugoro, inawezekana kuacha chigiri, inawezekana kuacha skanka, inawezekana kuacha madawa ya kulevya, inawezekana. Wow, inawezekana mwanangu, au sio? Inawezekana. Yaani kuacha ganja inawezekana. Kama mimi niliacha na wewe unaweza ukaacha. Inawezekana kuacha. Inawezekana kijana mwenzangu. Sio poa kufa katika dhambi. Fanya kwenda jehanamu, hiyo ni ngumu.